Bwana wewe jamani, huyu vipi huyu? Ah, ananikera sana kiabuku yani. Jamani, funzo ndo kila kitu. Mjinga nini wewe? Fuatilia funzo, umeelewa? Fuatilia funzo kwa umakini kabisa. Chaneli ambayo inayopelekwa hiyo funzo kila siku ya Mungu YouTube, yani inaitwa Chumvi Nyingi TV. Sasa wewe unakaaje hapo mpumbavu wewe? Ah, toka bwana, mjinga nini wewe? Fuatilia bwana, fuatilia bwana. Tumefika mpaka namba 27, episode 27 tunakuletea wewe kila siku tunakufuatilia. Ukiweka jela tu umeangalia wewe mjinga nini wewe? Kuwa makini bwana. Mwenzenu nkifanya kosa na kemewa, ndo vile nkijichanganya napokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu akijinga naletewa mie mabebi roho mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani roho sairo kosanati penzi la mwanzo changamoto, uwe kama upigwi we haupendwi, we dada simu yako ashiki we haupendwi hivyo.
Hatari sana.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, karibu tena na tena. Hii ni Gen X Online TV, langu jina mimi naitwa Chiwaga. Najua hapa nilipo kuna sura ambazo kwako singeni sana na umekuwa ukizitazama kwa sasa hivi, wamekuwa trending sana haswa katika kufuatilia zile series ambazo zinafanya vizuri, zinaweza kuwa za comedy, lakini pia vile vile zinaelimisha ndani yake, tukiwa na kiongozi wao kutokea katika kundi la Chumvi Nyingi Gang. Chumvi Nyingi hapa. Mambo vipi kiongozi?
Ah, safi ndugu yangu, niambie.
Kwema kabisa.
Ah, nashukuru.
Wengi sasa hivi wanatamani kufahamu kwa nini tupo hapa na kipi ambacho kimetuleta, lakini yote kwa yote hapa kilichotuleta ni ujio wa movie mpya ya Funzo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Hii ni moja ya series ambayo inafanya vizuri. Nijitambulishe tu, mimi naitwa Chiwaga, hilo ndo jina langu. Nilikuwa nimekaa na CEO wao hapa, mkurugenzi wa Chumvi Nyingi. Tuanze naye. Mambo vipi kiongozi?
Ah, safi tu bwana, karibuni sana.
Maisha yanasemaje? Maisha yanasemaje baada ya kuachia kazi hii mpya ya Funzo?
Ah, maisha mazuri, sio wakati wa kujiuliza, maana hata kitambi kimetoka, nyinyi mnakiona hiki. Sasa hivi maisha mazuri, yani nashukuru Mungu, management yangu imekaa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo natamba, nakula vizuri.
Unatamba, unakula vizuri.
Nakula vizuri.
Kuna mengi sasa hivi mashabiki wanatamani kujiuliza, lakini pia vile vile wanatamani kusikia na kujionea kutoka kwako. Tumeona series ya Fundi Umeme imemalizika, lakini pia vile vile tumeona series ya Ticha Konde, Ticha Ndonga, kumradhi, ilikuwa imetoka vipande kama vitatu hivi, lakini imestop, lakini tukaona ghafla imetoka Funzo. Imekaaje hapa? Kwa nini ujio wa Fundi Umeme iliisha, lakini hii ujio wa Ticha Ndonga ambayo watu wengi pia walikuwa na hamu ya kujua inaishia wapi, kipi kimetokea?
Kwanza nimepata komenti nyingi sana hata huko mtandaoni, watu wengi wakiulizia Ticha Ndonga, umeona? Lakini changamoto ambazo naweza nikasema nazipata sana nikiwa niko location, mfano wa kambini kama hivi, hasa nikiwa na wasanii niko nao hao, ukizingatia kuna madada, kuna makaka, kuna mababu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kila mmoja ana majukumu yake.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unajua bado geng haijakuwa kubwa hivyo ambayo naweza nikamlipa mtu kwa kuridhika kwenye nafsi yake, kusema huyu mtu namlipa mamiela hayo ili aweze kuridhika zaidi, umeelewa?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo unakuta sometimes unashuti na mtu lakini na mwenyewe anapeleka zake, unakuta labda pengine kuna sehemu nako kuna biashara au labda pengine mwingine mwanafunzi, umeona yuko shule, labda yuko chuo, I mean kwamba kuna wakati unashuti naye wakati wa likizo, lakini ile anapokuambia bana Ijumaa mimi naondoka mpaka Ijumaa nitakuwa nakuja, mara nyingine anakuambia Ijumaa mimi nimepata sijui dharura gani siwezi kuja. Kwa hiyo unakuta kwamba inanipa changamoto sana sana sana. Kwa hiyo inafikia kipindi unaona hebu ngoja kwanza hii nistopishe kwanza hii.
ndio.
Lakini baada ya kustopisha hiyo Ticha Ndonga ndo nimekuja kwenye hii Funzo, series ya Funzo kwa maana mpya sasa nyingine, kwamba nikasema nitashuti episode kibao.
Ndio.
Kwa hiyo maana hata kama nikimpata mtu akiniambia kwamba ana dharura bado hatuweza kunikwamisha.
Ndio, ndio.
Lakini mara ya kwanza nilikuwa sijajua tabia za wasanii ambao nilikuwa nao katika Ticha Ndonga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo badala ya kuwajua sasa nikawa nawatumia kutokana nishawajua.
Okay, sawa. Una wasanii mpaka sasa hivi takriban wangapi na inakuwaje kupata nafasi ya kuwa katika uongozi wa Chumvi Nyingi Gang?
Na wasanii wasiopungua 23. Lakini pia unajua natamani kusaidia kila siku, lakini sasa unakuta nashindwa pia kusema nawapokea wasanii wengine kwa sasa kwa sababu ya limit ambayo ya watu wangu wa Naona kidogo inaweza hapo ndo itafikia mwisho kwa sasa hivi. Umeona, kwa sababu wasanii wanaposapotiwa, kuna mwingine anatoka nyumbani akili zake kwamba naenda wapi Chumvi Nyingi Gang kwamba nitasaidiwa maisha yangu kiujumla. Kumbe mimi nachoamini huyu anapokuja nakuja kumsaidia maisha yake ya sanaa, sio maisha yake kiujumla.
Ndio.
Alafu kizingatia wasanii wengi wanaoniomba ni wasanii ambao hawana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nina kazi kubwa sana ya kuanza kumtengeneza mpaka awe na uwezo, alafu la pili niende kumtengenezea kibiashara sasa, kwamba watu wamuelewe na wajue kwamba anafanya kitu gani.
Ndio. Ndio.
Yaani kama hivi nilivyokuwa kwenye kundi langu, 90% ya wasanii niliokuwa nao hawajawahi kushuti, hawajawahi kukaa katika kundi lolote.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani mimi mwenyewe ndo napambana nao, yani kuanzia A, yani naanzia zip zip zap, unajua zile lingu lingu mpaka wamefikia hapa walipofika yani.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa upande wangu naweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia baadhi ya kazi ambazo zinakuwa zinatoka katika TV yenu ya Chumvi Nyingi Gang. Tumeona baadhi ya wasanii walikuwa ni sura ngeni kabisa watu kuwatazama, lakini miongoni mwa hao wametengeneza wigo mpana watu kuwapenda. Najua kuna msemo ambao sasa hivi huku tunapotoka umekuwa ni kama icon. Nimeipenda hiyo. Ni miongoni mwa msemo ambao ukiusikiliza na aliyetoa msemo huo ndani ya series mbili tu au series tatu ambazo amecheza, amekuwa ni brand katika neno lake hilo ambalo analitoa. Unajisikiaje kama miongoni mwa watu ambao wanatengeneza script, wanasimamia kazi zao? Ulibuni wewe au mtu tu ilitokea kichwani kwamba wacha nijitengeneze utofauti?
Mimi Mwenyezi Mungu alichonijalia ya kwanza ni mtu ambaye naandika story mwenyewe, pia na direct mwenyewe, lakini lengine linanisaidiaga sana na kuwaga na maneno fulani hivi yanatokaga tu from nowhere, Mungu tu baraka zake alizokuwa amenitengenezea. Mfano kama ula ula msambe mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Neno ambalo analitamka sana Nagwa, lakini ni neno ambalo mimi niliweza kulicreate na nikamwambia Nagwa, ukiongea hivi mimi naamini unaweza ukaenda vizuri mjini.
Mimi ningeanza hapa hapa kukuambia kwamba inafaa urudie tena. Inaweza kuwa mtu mwingine afahamu kama wewe ndio mwanzilishi wa hilo neno. Hebu waambie Watanzania hili hivi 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 hivi, si kwa kujisifu, bali ilikuwa ni karama yangu Mungu alinipa.
Kiufupi mimi nadhani kwamba kama mtu shabiki yangu kweli kindakindaki au shabiki wa Nagwa kindakindaki, basi atakuwa anamfuatilia Nagwa na hata kwenye interview zake hajifichi. Mimi ninachompendea hajifichi. Umeelewa vizuri? Yani ni mtu ambaye anatamkaga kokote pale kiukweli kabisa.
Ndio, ndio.
Na hata alipokuwa kwenye birthday yake nadhani juzi juzi tu hapa nilikuwa naye na aliongea mbele za umati wa watu na wasanii wengi sana wakubwa walikuwepo, na aliongea kwamba huyu brother mimi namheshimu sana na ndo mtu ambaye amenipa neno la ula ula msambe mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe, na ni mtu ambaye ameandika sinema baadhi nyingi tu ambazo yeye kacheza na mpaka leo zimeiti na amefanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kujafu, ajifungi. Mimi ninachofurahi kwa yule mshikaji ajifungaji. Kwa hiyo ula ula msambe mbelenya miaka mingi hajafilimbwa ulembe, mimi ndo niliyeweza kumpa lile neno na nilimbariki tu, nikamwambia ndugu yangu, mimi naamini kipaji chako, kwa hiyo ukipitia kwenye neno hili basi utafanya vizuri. Na hata hiki kitu ambacho umekiona sasa hivi ambaye sijui utaibu nini nimeipenda hiyo.
Nimeipenda hiyo.
Hiyo nimeipenda ni neno ambalo mimi ndo nimeweza kulicreate na nikampa nani yule MC, na kama unaangalia hata mwanzoni mwanzoni kabla ya MC kuyatamka, mimi nilikuwa napenda sana kutamka ule ujinga.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nikaona hata siwezi kujitengenezea mimi icon kwa sababu icon yangu mimi ni yani tayari nishajitengenezea iko. Kwa hiyo nikasema huyu namtengenezea icon yake kwa sababu ni msanii ambaye hajui bado sanaa yake sio kubwa sana. Kwa hiyo nikimtengeneza kisanaa pia nikimtengeneza na hii icon nadhani ataenda vizuri, pia atakuwa msanii mkubwa zaidi.
Okay, sawa. Tuko na kiongozi hapa. Kwangu mimi sio sura ngeni kuifahamu, lakini kuna watu wengi sasa hivi ambao wanatutazama pia wanatamani kujua, tukiacha ndani ya uongozi wa, tukiacha ndani ya filamu ambazo tunamuona, series ambazo zinakuwa zinaendelea, uko naye vipi? Uko naye vipi kiongozi? Akijitambulisha yeye pia na ukamwelezea. Nani jina?
Kwa majina kamili naitwa Ramadhan Halula Shamba na pia kwa jina la sanaa naitwa Mr. Chendu. Nadhani katika series zote kuanzia Fundi Umeme mpaka Funzo nipo.
Ndio.
Ya, kwenye nini Fundi Umeme nimeshoot, yani nimeact kama mtu ambaye anatoa figo.
Ndio, ndio.
Ushaona. Na katika upande wa series hii ya Funzo mimi ndo kaka yake Mabuti ambao wengine wanafahamu kwa jina la Ndonga.
Ndio. Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo kiupande mwingine pia wa Chumvi Nyingi Gang, mimi ni meneja wa Chumvi Nyingi.
Okay, sawa.
Yeah.
Turudi kwako kabla tujarudi kwa kiongozi hapa. Moja ya sini ambayo nimeiona hivi karibuni na imekuwa gumzo sana kwenye Funzo. Tukitoa uhalisia, mdogo wako Mabuti alichokifanya kwa mkeo mtarajiwa, nasema hivyo, kwako imekutengenezea picha gani katika uhalisia nje ya story?
Na imani unazungumzia swala la yeye kumwingilia kimwili pasipo na makubaliano, ama sivyo?
Ya, iko hivyo, na ingawa wewe pia ulichelewa kumwambia.
Sikujisikia vizuri kwa kuwa japokuwa ulikuwa tunashuti na huku swala nalijua au naliona, kimtazamo sio zuri, na kwa sababu tupo kwenye funzo, ni kitu ambacho tunafundisha.
Yeah. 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 Yeah.
Alichokifanya Mabuti sio kitu sahihi kwenye jamii, na aliyefanyiwa mpaka sasa inamaanisha hajajitambua kama yeye amefanyiwa kile kitu, na bado kuna sintofahamu, ni mjamzito kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Yes. Ndio. Mm.
Mimi nimeingia, mdogo wangu kaingia, kwa hiyo hatujajua ni ya nani.
Yeah. Yeah, na ubuyu na anazidi kula. Bana, sawa. Turudi kwako kiongozi. Ilikuwaje baada ya yani ilikuwaje wewe na kiongozi hapa ukaona huyu ana fit sana hii sehemu kunisaidia?
Kwanza ni moyo tu. Unajua wakati na nilipokuwa Mkojani Gang, nadhani sijapenda kupazungumzia sana, lakini acha nipazungumzie kwa sababu ndo nyumbani, ndo nilipozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati natoka kule, mtu wa kwanza kunipokea katika mikono yake miwili ya kusema kwamba tutapambana na tunaweza tukatia nguvu kwa hali yoyote mpaka tutafika tulipokuwepo hapa sasa hivi ni yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona, aliweza kuniambia ndugu yangu usikate tamaa, mimi naamini tutafanya.
Ndio.
Lakini pia sio yeye peke yake, walikuwa ni wengi, na naamini hao waliokuwepo wote niliwapa heshima yao ya vyeo.
Yeah.
Huyu ni meneja wangu mimi, sio meneja wa Chumvi Nyingi Gang.
Ndio. Yes.
Ya, ni meneja wangu mimi, nimemteua kwenye nafsi yangu kwamba naona anaweza kunioperate kwa sababu nimeona kuna baadhi ya vitu anavyo na anaweza kunisapoti kwenye kunipa mawazo na vitu vingine.
Ndio. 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 Yeah.
Lakini pia kuna meneja wa gang ambaye hapa hajafika sasa hivi, anaitwa MC, ndio yule ambaye anachezaga ile utaipenda hiyo.
Yeah, yes, yes, ndio.
Hiyo ndio meneja wa gang ambao wasanii kuoperate na vitu kama hivyo, wengine hawa wadogo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo manake yule na huyu akikaa pamoja wanaweza kuoperate kwa sababu wao, yani nikizungumzia mimi mwenyewe mmoja wa wasanii, lakini ukiachana hivyo pia kwamba mimi wasanii wengine inawezekana labda mimi ni CEO, hawezi kunisema, hawezi kuniambia chochote, lakini huyu nimempa top wa kuweza kuniambia chochote kile ambacho yeye anahisi kwamba kinakuwa ni kizuri na hatuwezi kupotea kwenye game.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Tumeona kuna gender balance hapa, ingawa nyi wanaume tumezidi, lakini tumemwakilisha dada. Tukizungumzia Chumvi Nyingi Gang mpaka sasa hivi ina wasichana wangapi ambao hao ndio wamesajiliwa na wapo ndani ya familia?
Kwa wasanii wapo wanawake sio?
Mm.
Wanawake wapo 12.
Wanawake 12.
Ya, wanaume 11.
Okay, wanatimiza idadi ya watu 23.
Yeah.
Okay, sawa. Nirudi kwa upande wa dada. Mambo, uko vizuri?
Poa.
Nimeona sini yako ya Funzo, unafanya vizuri.
Asante.
Hivi ulijisikiaje ulivyoibiwa na MC?
Nilijisikia vibaya kwa upande wangu.
Vibaya. Kiuhalisia iliyokukuta katika maisha ya kawaida nyumbani, labda ukapata tukio kama lile?
Hapana.
Hapana. Unajisikiaje kuwa mwanafamilia wa Chumvi Nyingi na mwanafamilia wa Chumvi Gang?
Najisikia furaha kwa sababu ni ndoto zangu. Naishi kwenye ndoto na kaka yetu anatusapoti kwenye kila kitu na anataka kuhakikisha tunafanikiwa, tunafika tunakotaka kwenye ndoto zetu.
Ndio. Yes. Wewe upo kwa kuelimisha zaidi au pia vile vile wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafikiria uwe kama alivyokuwa kaka, yani kwamba mtu akikuona tu sura yako afikirie kucheka ingawa na uzuri uliokuwa nao, yani akikuona tu ajue kabisa hapa mimi ninachokipata ni kuchekesha. Sababu tulimuona MC kwenye sini za mwanzoni alikuwa mtu mwenye busara kwenye sini, tukizungumzia sini za fundi umeme, alikuwa ni mtu ambaye ana hekima zake, huku rafiki yake upande wa pili bahati mbaya akamuulia mkewe kwa kutolewa mimba. Kwako wewe tukuchukulie vipi kwenye sini za baadaye unapojitafuta?
Yaani ninavyoendelea kushuti.
Yaani kadri unavyozidi kushuti, tukuone katika zoni ipi unatamani mimi hapa niwe?
Sawa sawa. Ni kuelimisha pia na kufurahisha.
Yeah.
Sanaa inaelimisha, inafurahisha.
Yeah. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kote kote utakaa sawa.
Yeah.
Unatamani pia watu wafurahi, lakini pia vile waelimike.
Waelimike.
Mimi nimefurahi kukuona.
Asante na mimi
Unawaambia nini wanawake wenzako ambao umewakilisha hapa kwenye hili mjadala huu?
ambao wako nje ya game.
Wapo wako ndani ya Chumvi Nyingi Gang.
Sawa.
Tuendelee tu kupambana, tutafika tunakotaka.
Ndio.
Yeah.
Unaamini sasa hivi mnastahili kukaa top?
Yeah.
Mnastahili kukaa top eh?
Yeah.
Vizuri. Tuzungumzie hii. Ndani ya mwezi mmoja kupata subscriber 10,000 imekaaje kiupande wako?
Kwa sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo kwa sababu kuna watu nawaona sometimes wanaweza wakaposti masaa 18 mtu ana K2, unaelewa eh? Sio issue ndogo. Masaa 18 mimi kuigonga labda ile 10K, umeona bwana, yani ile so, yani niseme kwamba YouTube inahitaji upeleke vitu vizuri, lakini pia inahitaji jitihada, kwa sababu kama hivi leo unakuta sisi tuna shoot ndugu yangu, yani kwamba mpaka inafikia kipindi mtu mwingine akinipigia simu, kaka vipi hatushoot, yani ananiuzi.
Ndio.
So unaelewa eh? Kuna wakati nafikia hivyo kwa sababu unaamka asubuhi upo mbele ya kamera mpaka kiza kinaingia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unataka utegee kidogo, afu unashindwa kujielewa kama ndio director wewe ndio producer. Kwa hiyo unajikuta kama nitegee kidogo. Vipi tunashoot? Naambia tulieni basi msinichanganye. Yaani jambo la maana kuna msinichanganye. Kwa hiyo kazi yake sio ndogo kuipambania YouTube mpaka hapo tulipofika.
Yeah.
Yaani mimi niseme kwamba nimetumia nguvu nyingi sana pamoja na gengi yangu nzima.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi naweza nikazungumza kiupande wangu kile ambacho nakiona, labda pia kama utanikosoa kama kikoa kipo wrong. Tukiangalia kwa series ambazo zimechezwa, Watanzania mmewaheshimisha sana, yaani mmewafanya wale ambao wenye viwango vidogo na hawajawahi kufikiria kuigiza kuamini da inawezekana. Hivi tuambieni, ni kweli kuigiza ni rahisi kama hivyo tunavyoona nyinyi mnafanya?
Mimi naweza nikasema rahisi kwa upande wangu kwa sababu naijua, lakini sio rahisi kwa upande wa mtu ambaye asiyejua sanaa. Ni kitu kigumu sana. Mimi nina watu hapa nakwambia wakishoot wanatetemeka. Yaani ukimweka tu mbele ya kamera, yaani haongei chochote, mdomo unakuwa mzito. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kwa sababu bado hawajafanya, ila ninachoshukuru ni kwamba tulianza nao kwenye fundi umeme mpaka leo tunaona kwenye funzo. Yaani nikikwambia huyu alivyokuwa anakuja alikuwa anabana meno hawezi kucheza. Umeelewa vizuri, huwezi kuamini.
Okay.
Kwa hiyo kama una kipaji ni rahisi, kama una kipaji ni kigumu sana.
Okay, sawa. Sawa. Mimi kuna watu kadhaa siwezi kuwataja kwa majina, wamenivutia na kila ninavyokuwa natazama inanivutia zaidi kwa sababu naamini warithi wako wako wengi sana, warithi wa watu wengine ambao tunawatazama pia wako wengi. Wewe ni miongoni mwa vijana wachache ambao unawa-inspire vijana wengi ambao wako Uswahilini. Ukiingia kwenye vibanda umiza vya kukodisha hizi CD au kuuza hizi CD, kuna kazi nyingi sana ambazo zinatoka mitandaoni za kwenu. Sijajua mnafaidika vipi hapo. Unaweza kutuambia, au pia jina kukua ni moja ya faida hata kama sasa hivi hamuingizi kupitia hao ambao wapo kwenye library?
Mimi niseme kwamba Mwenyezi Mungu anampa mtu kutokana na riziki yake. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mwanzoni watu walikuwa wanalalamika DVD zinachukuliwa pale Kariakoo, mtu anaenda anatoa copy si kwenye kompyuta na mwisho wa siku zinaenda. Mifumo ya DVD sasa hivi imeenda kwenye kufa kwa sababu biashara sasa hivi watu wengi sana tuende kwenye DVD, tunakwenda sana kwenye online TV, online nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa inafikia kipindi wale walikuwa wakiiba kwa mfumo wa DVD na mpaka dakika za mwisho hawa sasa hivi wanachukua kazi zetu wanaweka malibrary. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hatunufaiki, yani tunateseka sana, kipato kinachoingia ni kidogo sana.
Ndio.
Japokuwa mashabiki kuna wakati wanakuambia mbona umechelewa kurusha kipande, hawajui kwamba kile kipande kimepelekwa pale, yani mpaka yeye anakiona kimetumia zaidi ya 100,000 na pengine, yani labda pengine mazingira ya kula, tukiachana vifaa production tunazo sisi wenyewe, lakini watu wamekula, kuna hii props ya hiki, kuna props ya hiki, utakuta 150,000 au 200,000.
Yeah. Ndio.
Lakini huyo shabiki yeye anaweka bando la shilingi 500. Umeona, lakini anataka kuburudika. Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Lakini hajui changamoto sisi tunazozipitia. Kuna wakati tunatamani sisi kila siku ya Mungu tuwapelekee watu.
Ndio.
Lakini hatuwezi kusema kwamba watu wa malibrary wananufaika sana. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hatuwezi kusema hivyo. Ila mimi nilikuwa naomba tu serikali yani iangalie hilo swala, ni kwamba inawezaje ikatusogezea sisi kipato kikubwa kwa